Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninakuja kwenu nikiwa nina furaha kubwa kwa ajili ya muda mfupi ambao nakwenda kufanya utambulisho wa kitu ambacho kinaendelea kule Kenya, ili watu wa Kenya muweze kuelewa hicho kitu ni cha namna gani. Ni nabii wa ishara Tanzania, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana amenipa neema kuweza tena kuja kwa ajili ya kupresent ujumbe unaotahadharisha watu juu ya namba ya mnyama ambayo imenenwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13. Na mimi nitasoma hiyo habari, lakini niwakaribishe wote katika jina la Yesu. Na labda niwaonyeshe kitu halisi yenyewe ni hiki hapa. Hii hapa. Ona? Hii hapo. Ngoja ni zoom kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kutahadharisha watu kwa sababu Mungu ameniweka kuwa nabii katika taifa na mataifa. Naomba uangalie hii kitu, kadi ya huduma namba ilivyo. Chunga sana hiyo nembo inayoonekana hapo. Ngoja nikuletee kwa karibu hiyo nembo. Hii hapa. Hiyo nembo hiyo. Umeiona vizuri hiyo? Hiyo. Hiyo nembo hiyo. Hiyo nembo hiyo. Hiyo logo hiyo. Hiyo walioiweka hapo wana maana yao. Pana green, red and black. Na ukiangalia rangi pamoja na nani hii na alama yenyewe, siri ya hiyo alama zote ni maangamizo matupu. Ngoja niwalete katika andiko wakati nikiendelea kuwakaribisha. Ninawakaribisha wote katika jina la Yesu. Mimi nabii wa ishara Tanzania, na leo nimekuja kwa ajili ya kupresent habari ya huduma namba. Leo ni mara ya pili, nilishawahi kupresent miaka miwili iliyopita kuwaonya wa Kenya juu ya hiyo kitu kwamba ni kitu ya hatari na wasikubali, na sasa hivi wanataka waende kupitisha ili iwe rasmi, ili iwe rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini saa hizi kila mtu yuko nyumbani, lakini nitatumia muda mfupi kidogo kwenda kuweka wazi. Mungu awabariki sana wote ambao mko live saa hii, ambao mnatazama. Mmebahatika kuweza kupata moja kwa moja kipindi hiki live. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Hatari kubwa iliyoko katika kitu inaitwa huduma namba. Iko kwa wenzetu wa Kenya, lakini ngoja tuwape tu taarifa. Maaskofu wa Kenya watajua wenyewe wanafanyeje. Sasa mimi kazi yangu kufunua siri za mambo mnayoyakubali kubali bila nyinyi kujua kwamba nini kinaendelea. Bwana awabariki. Nafurahi sana kuona watu kwa spidi kubwa tayari mmekuja live tazama nini kinachoendelea katika kipindi hiki muhimu sana. Dear viewers, I salute you in the name of Jesus Christ. Very humble, I'm standing before you presenting the word of God, and today the message will deal with the something called Huduma Namba from Kenya, which that number supposed to be the Antichrist mark. And today I'm going to reveal the secrets in that card, which shows that there is a mark of the beast in that card. So whether you accept it or you will not accept it, because you don't know God, let us tell you, because we know what we are talking about. God gave us the map of the lives of this world. So we give you a little bit of the map of this world, how it's going, so you can choose. You can have the option whether you accept or not. So whether you want to be destroyed or you want to be saved, it is up to you. Hallelujah. So today I'm going to talk about the mark of the beast, which seems to be in the card of Huduma Namba of Kenya. And I'm very serious. This is second time now talking about the same thing. And I know many of you are there, you want to know what is going on in that card. Maybe you don't have the spiritual eyes. That's why you can accept everything easier, because you don't have spiritual eyes to understand what is inside something that presented to you. So I'm going to reveal. Mungu abariki sana. So I invite you wherever you are watching from. You're watching live Nabii wa Ishara Tanzania from my page, and many people now are coming live. Thank you from Dar es Salaam. Ben, I expect you to see you when I'm come next week. Clever anasema naweza kukupataje? Clever, unapatikana wapi? Mimi niko Tanga, ofisi iko Tanga. Hii ofisi ninapozungumzia hapa, niko hapa juu kabisa kwenye ofisi yetu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Niko Tanga. Namba ya simu nimekuwa nikitoa hapo ni 0715645150. Mpaka mataifa ya nje wanapiga hiyo. Hamna taifa ambalo hawajui hiyo namba, maana ni namba ambayo inatumika mpaka kwenye WhatsApp. So watu kutoka huko nchi za Ubelgiji, Canada, sijui kutoka Switzerland, kutoka mpaka Russia, sijui kutoka Marekani, Uingereza, Australia, Italy na nchi karibu na nchi mataifa karibu na nchi za Israel, wote wamekuwa wakinipata kupitia namba hiyo kwa sababu inapatikana kwenye WhatsApp kiurahisi sana. So God bless you. Nakwenda kufunua hii siri hapa. Nitakwenda speed kidogo. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kulike. Barikiwe sana. Nitasoma neno alafu nitawapeni hapa. Share. Tafadhali share kama ninavyoagiza siku zote. Share, ufikisha taarifa hii kwa watu kupitia page yako. Share please. Share. Katika sura ile ya 13, Mungu abariki sana magrupu yangu yote mmeamka. Grupu la Dar es Salaam, grupu la Arusha, Mombasa, wote mmeamka ambao mko kwenye makambi ya Nabii wa Ishara kokote kule mnakotazama. Bwana abariki sana. Na ninakwenda katika Ufunuo 13 niweze kukuletea fumbo hili lililofichwa ndani ya hii kadi, na watu wengi hawajui namba ya mnyama huwa inakuja kwa mafumbo mengi sana. Leo nitakwambia namba mnyama, tahadhari ya namba mnyama ikoje. Yaani watu wengi wanaangalia namba mnyama kwa maana ya kwamba majina, kwa mfano na tafsiri jina limeandikwa kwa lugha ya Kirumi ama nini. Vyote hivi nimekuwa nikiviona. Nipo Manyara nikitaka kuwa na macho ya rohoni Nifanyeje na niombe kuliko kawaida? Ukitaka kuwa na macho ya kiroho, soma sana neno la Mungu. Hakikisha una baba wa kiroho ambaye yeye ana macho ya kiroho zaidi, maana chuma unaoa chuma ndipo na wewe utakuwa hivyo. Ama uwe karibu na baba wa kiroho ambaye ni Roho Mtakatifu, na kusoma neno kwa wingi, huko akili yako ikiwa imejaa neema, hapo utafikia pale ambapo. Asante sana KBN kwa ajili ya kunikaribisha huko Dar es Salaam. Amen. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Huyu ni yeah. Wengi tunawaona pale. Barikiwe sana kwa kulike sana, asante sana. Yeah, ni Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 14. Hii Biblia yote imeandikwa ili kwamba watu waweze kuitumia. Tatizo linakuwepo tu kwa baadhi ya wapendwa wenzetu ambao wao kidogo ni wachanga kiroho, ni wachanga tuseme. Kwa hiyo huwa wanaona baadhi ya maandiko hayataki kufanyiwa kazi. Hiyo ndio shida yao, kwa sababu ile hekima yanayohusiana na hayo maandiko hawana, na hawako tayari kukubali kwamba kuna watu wamepewa hiyo neema kwenye hayo maandiko ambayo yamekuwa fumbo. Maandiko yanasema hivi, nitatafsirieni leo, ngoja nisome hichi kisa kabisa. Nikaona mnyama akitoka katika bahari. Yaani mnyama maana yake ni mtawala, bahari maana yake kundi la watu wengi. Mwenye pembe 10 maana yake akiwa ana wakuu wenzake wengine 10. Ana vichwa 7. Vichwa 7 ni mataifa 7. Yaani ana wakuu 10, lakini vichwa 7 maana yake viongozi 7, maana yake watawala 7, maana kichwa kinawakilisha kutawala. Watawala 7, mataifa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Sasa vilemba 10 maana yake ni wale walio karibu kabisa na huyo mnyama mwenyewe, sio tu mataifa, wale walio karibu na huyo mnyama. Ana vilemba 10 na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yaani majina ambayo ukilisoma ni kama vile anajiita Mungu, kama anajiita vile vile anajiita kama vile yeye ni Mwokozi, lakini ni mtu wala sio Mungu. Unaona majina ya makufuru. Maana yake majina yanayojifanya anajifanya kuwa ni Mungu, lakini yeye si Mungu. Na yule mnyama uliyemuona alikuwa mfano wa chui. Utawala wa huyo mtu atakuwa anatawala katika nyota ya chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Wakati huo wale ambao wanasimama juu yake, walio chini yake wana nyota ya dubu, na kinywa chake ni kinywa kama cha simba. Maanake huyu mtawala atakuwa ameorozesha tawala aina zote kuu za tawala ambazo huwa ni chui, dubu, simba. Naye akapewa nguvu katika kiti cha enzi na uwezo mwingi, yani juu ya dunia. Nikaona kimoja ya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Hii inazungumziwa taifa ambalo liliwahi kuwa mtawala zamani, ambalo litarudi kuwa na nguvu tena likiungana na mnyama. Taifa hili nalifahamu na siwezi kuweka sana hapa nikalizua mtafaruku bure, lakini liko katika nchi za Ulaya, maeneo ambapo wanatawala katika pande mbili, siasa na dini kwa pamoja. Yaani ni taifa ambalo kiongozi wake yeye ni kiongozi wa dini alafu ni kiongozi wa siasa, ni rais alafu ni kiongozi wa dini ya Kikristo moja kubwa duniani. Labda nizungumza namna hiyo. Hilo taifa ni taifa ambalo lishawahi kuwa tawala, lakini ni mnyama ambaye atapona jeraha lake. Maana yake alionekana kama utawala wake umekufa, lakini ataamka tena, ataanza kushika tena nafasi. Hiyo iko wazi kabisa. Hilo ni taifa la Rumi, taifa la Rumi. Kama hamjasoma historia, someni historia kule mtaelewa vizuri. Ndio ambalo litapona jeraha. Wakamsujudia yule joka, yani yule shetani mkuu wa shetani mwenyewe, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Yani watamsujudia shetani kwa sababu huyo mtawala alipewa nguvu na huyo shetani, yani ile joka la zamani. Wakamsujudu yule mnyama wakisema, sasa wengine wakamsujudia yule mtawala, watu wa dunia, Ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa sababu atakuwa na nguvu sana, watamsifu sana. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42, yani miaka 3.5. Kwa hiyo akapewa kinywa ambacho akawa anazungumza maneno ya kukufuru, yani mamlaka yake atakuwa anaitumia kwa kukufuru, yani akijifanya yeye ni Mungu na ni Mwokozi kwenye dunia, kwa sababu atakuwa na uwezo mwingi wa kusaidia watu dunia nzima hii. Jihadharini sana ambaye hamna Yesu, mtashangaa sana mkimuona. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake, yani akatukana jina la Yesu, akamtukana Mungu na maskani yake, nao wakaao mbinguni, akatukana mpaka na maskani ya Mungu na wanaokaa mbinguni. Yani jinsi ambavyo utawala wake utaenda utakuwa mambo ya ajabu hivyo. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Hii raundi ya kwanza atawashinda, yani Israeli. Narudia, hii raundi ya kwanza ni vita ambayo watakosana na taifa la Israeli na watatwangana, na wakitwangana Israeli watapigwa. Watapigwa kwa sababu kuna ahadi ya Israeli kutoa damu, kumwaga damu yao wenyewe, kwa sababu walimkataa Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima wamwage damu wenyewe ili kwa watapigwa. Yani kipindi hiki hawapigiki, lakini wakati huo soma maandiko reference nyingi utaona ni kwamba kipindi hicho watapigwa mpaka ifike damu dirii fulani, dirii sijui ngapi huko, ndipo ambapo watatokewa na kukombolewa wakiwa katika mateso. Na maandiko mahala pengine anasema, maana kama jinsi alivyowakwenda kuwakomboa kule Misri wakiwa katika utumwa na mateso, atawakuta pia wakiwa katika hali hiyo, yani wakiwa sasa wanapigwa na nguvu za yule mnyama huko duniani, kwa sababu watahitilafiana mahali fulani ambapo Israeli hawatakubali, japo atawasaidia kuwaunganisha Israeli na mataifa ambayo wanakosana, yani atasababisha amani na kuwapa kana kwamba anataka kuwa pamoja nao. Baadaye atakaposema kwamba sasa yeye yani huyo mnyama atakaposema yeye ni Mwokozi, wamwabudu, na Israeli hawajazoea habari za kuabudu kitu kingine zaidi ya Mungu wa mbinguni, ndio watakosania hapo. Nao wakao katika nchi watamsujudia kila mtu ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima. Naomba muwe makini, naomba muwe makini hapo. Watu wanasema shetani huyo akija Wakristo watakuwa duniani. Sikiliza kwamba watakapokuwa wanateswa watu, kwamba mnyama huyo anatawala, eti waliokoka atakuwa duniani. Huo ni uongo uliokomaa wa kiwango cha PhD. Sikiliza kweli ambayo imekomaa zaidi ya kiwango cha PhD kutoka kwa Yesu mwenyewe akifunua. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia huyo mnyama, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, yaani ambao hawajaokoka. Maana ukisoma Luka 10:20 anasema furahini majina yenu yameandikwa mbinguni, yani waliookoka. Hapa anasema ambao majina yao hayajaandikwa mbinguni watamsujudia huyo mnyama. Yaani ina maana kwamba waliokoka hawatakuwepo katika kumsujudia mnyama. Nyie waongo wanafiki ambao mjaokoka, mnahubiri injili za kudanganya watu na kuwatisha kwamba watakuwepo. Sikieni niwaambie, huu ni moto wa Mungu, ni zaidi ya maneno yenu. Maandiko yanasema kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Yesu. Yaani kipindi cha Nuhu tunajifunza nini na anatoaje reference? Anamaanisha hivi kwamba kama vile Nuhu ambavyo aliondolewa kabla ya mafuriko akaingizwa ndani ya safina, ndivyo Yesu atawanyakua kwanza watu wake na kuwaweka kwenye safina kabla ya maafa ya dunia. Sikilizeni nyewe watu mpate akili. Kama ilivyokuwa katika kipindi cha Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa pia kuja kwake Yesu. Atakapofanya, maana yake atawaondoa kina Lutu, yani waliookoka na familia yao, ili kwamba waliobaki wawashwe moto na kiberiti. Mungu hawezi kugeuza neno lake. Yaani watu wateswe kwenye mateso ya dhiki kuu, na huku kanisa lilishapangiwa lenyewe litakuwa na dhiki ya kanisa ambayo inakuwepo mpaka sasa. Dhiki ya kanisa, mateso kwa ajili ya watu wa Mungu yamekuwepo kabla ya dhiki kuu. Dhiki kuu hawawezi kanisa kushiriki. Labda wewe na uongo wako na udanganyifu wako utapigwa, lakini mimi niliokoka na waliokoka kama mimi hawatakuwepo kwenye dhiki kuu.
Hatuwezi kusoma maandiko yanayotuambia ukweli tuamini uongo wa mtu mwingine. Unyakuo ni wa nini? Faida yake nini? Yaani aje tunyakue baada ya kuwa tumepigwa, baada ya kuwa tumeteswa, baada ya kuwa tumepigwa chapa? Hakuna kitu kama hicho. Mungu hawezi kujigeuka mwenyewe. Sikieni mwambiwe, mwelewe. Maandiko yanasema mtu akiwa na sikio la kusikia asikie. Mtu atachukuliwa mateka, wa kuchukuliwa mateka atachukuliwa. Mtu wa kuuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Wanasema hivi, mbona hapa pameandikwa kwamba watauawa kwa upanga na ndio penye subira ya imani ya watakatifu? Msichokijua ni kwamba kuna watakatifu waliomwamini Yesu na watakatifu wa Kiyahudi ambao wenyewe lazima washiriki kwenye dhiki kuu, kwa sababu wao walikataa kumwamini Yesu na hawajaikubali damu ya Yesu ili wamwage damu yao. Ndio anazungumzia hapo, ndio penye subira ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akapanda toka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Yaani mnyama huyo anazungumziwa hapa, maana yake ni mtawala ambaye ana nguvu mbili. Yeye ana nguvu ya kidini na ana nguvu ya kisiasa, ndio zinaitwa pembe mbili. Ana pawa mbili. Sikiliza na ufahamu. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Kwa hiyo baada ya kutawala huyo jamaa, mtawala mmoja wa dunia huyo, atamwachia huyu mtawala wa zamani, huyu mwenye pembe mbili huyu, ambaye jeraha lake limepona. Anasema atatumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza, naye aifanya dunia yote na wakao wasujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona, kwamba watu wote watatiishwa juu ya mnyama huyu wa pili ambaye ana nguvu ya kisiasa na ana nguvu ya kidini. Si mnanielewa vizuri? Ana nguvu ya utawala yani wa dunia, alafu ana nguvu ya utawala wa dini. Kama uelewe maana ya siasa. Siasa manake ana nguvu ya utawala wa dunia, alafu ana nguvu ya kidini kwenye dunia. Huyu atawafanya watu wamwabudu tena mnyama aliyetawala miaka iliyopita ambaye atarudi tena. Yaani mtawala, mfalme aliyetawala kipindi kile ambaye atarudi tena kutawala dunia wakati huo. Na atafanya ishara kubwa hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, kuwatisha watu. Naye awakosesha wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia. Unajua kwa nini atafanya ishara? Atafanya ishara kwa sababu huyu ni nabii wa uongo, ni kiongozi ambaye ana nguvu ya kisiasa, alafu ana nguvu ya kidini ya kiimani ambayo wakati huo ni potofu, sio ya kweli, na itakuwa ina ishara na maajabu kama kawaida, lakini kwa lengo la kuwapoteza watu. Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Yaani mtu atafanya ishara kubwa ambaye alipata jeraha la upanga naye akaishi. Yaani yule mtawala aliyetawala miaka ile ya nyuma dunia, ambaye alipigwa kwa vita akanyang'anya utawala wa dunia, huyu jamaa sasa atalazimisha watu wamtukuze huyo, wamkubali huyo, sanamu yake waiabudu. Yani huyu ndio mkuu wetu sasa. Kwa hiyo atawaambia hivyo, wakati yeye atakuwa na nguvu ya kidini. Kwa hiyo watu wa dini zote watasema hakika huyu ana Mungu, huyu ni mtume wa Mungu, huyu ni nabii wa Mungu. Kumbe ni tapeli kubwa la dunia ambalo limekuja na uwezo wa Antichrist. Unaweza ukanukuu wa Efeso wa pili sura ya pili na mstari wa kwanza mpaka 10, ambapo anasema roho ya upotofu ya mpinga Kristo ipo, lakini haijafunuliwa mpaka kanisa litakapoondoka ndipo itafunuliwa. Maandiko yanasema mpaka atakapoondoka anayezuia ndiyo mpinga Kristo atafunuliwa waziwazi. Kwa hiyo nyinyi matapeli mnaodanganya watu kwamba ziki kuu itawakuta Wakristo waliookoka hapa duniani, mmejidanganya. Injili inathibitisha, ufunuo unathibitisha, maneno ya Yesu yanathibitisha, hakutakuwa na kanisa yani waliookoka duniani, maana neno la Mungu litakuwa limefungwa. Watu wataishije sasa? Waliokoka wanaishi kwa neno la Mungu, wamezoea neno la Mungu. Na wakati huo maandiko yanasema kutakuwa na njaa ya neno la Mungu.
Yaani neno la Mungu litakuwa adimu. Watu wanaokataa kuokoka sasa watalia na kuomboleza wakitafuta neno. Na bahati mbaya hata ufe ukiwa siku hiyo haupo. Maandiko yanasema ule ufufuo ukija wakati wa unyakuo, yaani tukio litakuwa hivi. Parapanda litalia ya kwanza, alafu watafufuka wafu, kisha watakuwa watanyakuliwa wale ambao wameokoka ili waende kukutana na wenzao kule mbinguni. Maandiko yanasema kisha parapanda nyingine italia kwa ajili ya kuwabadilisha miili yao, ili wabadilike miili waliokoka ambao walikuwa wako mbinguni, lakini ishara ya ufufuo wataonekana kama wamerudi duniani, wavikwe miili mingine mingine tena ya milele, ili kwamba watawale na Kristo. Kwa hiyo parapanda ya kwanza ni ya ufufuo. Parapanda ya pili, soma habari za parapanda ya pili itakuwa ni ya kubadilisha miili. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 nadhani, soma pale pote. Itabadilisha miili ili watu wavike miili mingine. Sasa kizaazaa kinakuja hapa, wale waliokufa kabla wakiwa hawajaokoka na wenyewe watafufuka, ila miili hawatabadilika, maana watatakiwa wabaki duniani ili wakumbane na kisago cha hukumu ya mwisho, wapate mateso, wamwabudu. Hivi unajua kwa nini wote wanafufuliwa? Yaani itakuwa ni wakati wa kugawana nyara. Waliokoka watapiga ile parapanda, watafufuliwa, watanyakuliwa, watafufuliwa, alafu watabadilishwa, wataondoka. Maandiko yanasema, atasema tokeni kati yao mtu huyo, msishiriki dhambi yake wala mapigo yake. Watu waliokoka wataondolewa kwanza. Wakishaondoka namna hii, wale ambao hawajaokoka na wenyewe watakuwa pia wamefufuliwa, ambao sio, kuna wale wanaoishi na wale ambao walikufa zamani hivi sasa wanaokufa sasa, nao watafufuliwa pamoja na waliookoka, ila wao kwa sababu ya kuokoka watakuja kumtukuza Mungu wao, yani shetani. Maana wakati huo shetani ndio atapewa kuonekana duniani, atakuja duniani. Kwa hiyo kule kuzimu hakutabaki kiumbe, viumbe wale watatoka kuja huku, wale watu waliokufa bila Yesu. Sikia kwa makini sana, wewe ambaye hujaokoka unapoteza muda wako, subiri kisago hicho ukishakufa. Ukifa siku ya ufufuo unakumbana tena na kizaazaa kingine. Wokovu ni wa bure sasa hivi, ukichezea huo, subiri kipindi kile kama utakuja kuokoka. Nisikilizeni vizuri sana. Sikilizeni vizuri sana. Kwa hiyo historia iko wazi kabisa, Mungu alishatuachia kila kitu, tunajua kitakachotokea ni nini. Kwamba mara ya kwanza Yesu hatakanyaga nchi. Yesu atakuja mara mbili. Mara ya kwanza hatakanyaga nchi. Maandiko yanasema wazi, atakuwa mawinguni, alafu atanyakua watu wake, alafu watu wake sisi tutaondoka. Iwe tumekufa kipindi hiki, lazima tutafufuliwa tena ili tuvikwe miili mingine mipya. Kumbuka watu wakifa wanakwenda paradiso waliookoka sasa hivi, wale wengine wanakwenda kuzimu. Kwa hiyo kipindi hicho wote watafufuliwa. Ukisoma Yohana 5:24 mpaka 28, 29 hapa utasikia watu wafufuka wote, lakini wale wema watakwenda juu, wale wabaya watabaki chini, wamtukuze mfalme wao Shetani, huku wakisubiri kipigo kikubwa cha ziki ya mwisho wa dunia ili wajutie madhambi yao. Oh, haleluya. Haleluya. Sikia. Naye nawaonea huruma sana Wakenya wanaojiandikisha kwa huyu mnyama. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, wapigwe chapa mikononi mwao, tena mkono huu wa kulia, na katika vipaji vyao vya uso. Sasa sikiliza, mkono huu wa kulia chapa ya mnyama, na hapa chapa ya mnyama tena, kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile ya mnyama, yaani hesabu ya jina lake, yaani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake, yaani hesabu ya mnyama, yaani jina la mnyama au hesabu ya jina lake. Yaani kwa kawaida ninaambiaga mara nyingi, jina lako wewe hapo lina hesabu, jina langu mimi lina hesabu. Kuna hesabu ya kila jina huwa inatoka. Yaani unaweza ukaitwa Juma. Sikia, Juma. Akiambiwa Juma, hebu tuandikie hesabu tu ya jina lako, usiandike jina, andika hesabu ya jina lako. Itabidi achukue J aigeuze kwenye alphabet, kwa katika hesabu za kinabii itatokea kuwa moja. U Itatokea kuwa 3. Kwa hiyo itakuwa ni 4. M itatokea kuwa 4 kwenye hesabu ya mwisho ya mahesabu yale ya kinabii ya kihekima itatokea kuwa 4. Kwa hiyo itakuwa 1 jumlisha 3 jumlisha 4. Kwa hiyo 1 jumlisha 3 itakuwa ni 4, jumlisha 4 itakuwa ni 8. Jumlisha A maana yake ni 1 nayo itakuwa ni 9. Kwa hiyo akiambiwa Juma tupe hesabu ya jina lako, atasema jina langu mimi 9. 9 kwa hesabu gani? Kwa hiyo atatoa sasa, kwa maana kwa hesabu ya 1 3 4 1. Hiyo ndio siri hapa, kwamba hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Yaani hii ni 13 Ufunuo 1 mpaka 18. Yaani mnyama shetani ana jina lake la siri kwa namba ni 666. Hii namba ina mambo mengi. Kwanza ni jina la mnyama. Wakati mwingine anaweza akajiweka herufi. Sawa? Labda ngoja niwaambie kwa mfano, ili unaweza ukapata 666 kwa njia nyingi. Wakati mwingine nimewatafsiria kwamba WWW pia ni 666, XXX pia ni 666. Ukija kwenye ile Fox, ile shirika linaitwa Fox la mambo ya nasa nasa hivi, nayo ni 666. Haya makampuni haya yanayokamata ulimwengu, hili moja ni mawasiliano ya WWW, ni mawasiliano. Hili la pili la XXX, maana yake ni ngono duniani. Hili la tatu ni masuala ya anasa na mambo ya starehe, yaani mambo ya michezo na nini, ndio lina control. Haya madude matatu niliwaambia kipindi cha nyuma, niliwaambia Fox, XXX, WWW. Haya mambo unaweza ukayapata hapa tu, usiyapate pengine, kwa sababu ni mambo ya siri nzito ambazo Mungu anafunua ili niufunulie ulimwengu. Nisikilize vizuri sana. Sasa hii 666 kwanza ni jina ambalo huwa lina herufi ambayo unaweza ukaipata hiyo 666. Lakini pia sio, unaelewa vizuri? Wakati huo watu watajua, kwa sababu jina lake litakuwa liko, yani jina lake litakuwa linasomeka vizuri, maana litajifunua. Tafsiri yake itakuwa ni wazi. Jina lenyewe litakuwa lina makufuru. Kwa mfano, labda tuchukue mfano kwamba labda atatumia herufi gani? Labda atumie herufi F. Atumie herufi F labda. Anaweza akajiita yeye kwamba labda ni labda nini? Labda free. Tunaanza hapa, labda atajiita free, labda anajaribu kuweka majina ili kwamba nyinyi muone kwamba ni kitu kizuri. Labda tuchukue tu labda free, yani huru, free, labda food, yani chakula, alafu anaandika mbele for all, yani F ya mwisho for all, au labda free faith, nisikize vizuri, free faith labda organization, labda imani ya uhuru, organization ya imani ya uhuru. Wewe ukiangalia unaweza kukuta ni FFO. Kwa vile hujui, uelewi kwamba ni siri imefichwa. Ile F huwa ni namba 6. Ile F ya pili ni namba 6. Ile O maana yake ni 1 na 5 ambayo sawa sawa na 6. Hii ni fumbo tunakupa jinsi ya kama mtakuwepo wakati huo mkaona jinsi ya kumchanganua yule mnyama na kumjua. Ni mafumbo mafumbo yanawekwa pale. Unaelewa vizuri? Wengine siku hizi wanaweza akatumia kajiita freedom, labda freedom faith labda for people. Sasa lengo inakuwa ni zile FF azikusanye zile zitokee 666, yani 666. Lakini hiyo ni ya kwanza, ni jina. Lakini pili, namba yenyewe ni 666. Hii namba ya 666 Ipo kwenye mitandao mingi. Yaani hapa nikisema nianze kuchukua hapa kwenye Airtel, kwenye Zantel ipo, kwenye Vodacom ipo, kwenye sijui ukiangalia Tigo pia, ukifuatilia Tigo unaweza ukaikuta pia ipo. Kwenye kuna ile zamani kwa inaitwa si Celtel, sijui kwa zamani ipo. Yaani mashirika karibu ya mtandao karibu yote yana hiyo namba, lakini imefichwa kwa siri. Yaani inaonekana wewe usiyejua unaona kama vile ua, yaani ni kama pambo hivi, yaani unakuta wamepamba, wameweka kama pambo hivi, lakini mimi huwa najua kwamba hapa ni wameficha siri. Haya, hiyo hiyo ndio iliyokuja mpaka kwenye hii hapa, kwenye hii ya Kenya sasa. Lakini nimalizie kusema pia hiyo hiyo 666 ni kwamba inatafsiri miaka ya utawala wa shetani. Yaani shetani ili aje lazima namba za dunia zigonge tarehe ziwe zimegonga 666, kwa maana ndio majira yake shetani. Kwa mfano, hii siri nakupa hapa, inawezekana pia hujawahi kusikia, lakini mara ya kwanza nishawahi kusema, wengine wanafuatilia wanajua kuna mafumbo mengi kwenye Biblia. Kristo Yesu Mwokozi wetu alipokuwa katika mwili aliweza kudhihirisha ratiba za shetani zilipo. Walimtafuta sana kumuua, walimkosa, lakini alipotimiza miaka 33, yani 3 3, manake 6. Sawa? Inawezekana labda na miezi 6, sijachunguza vizuri, inawezekana na miezi 6, lakini tuache tu hiyo miezi 6, hata tuchukue 33 hiyo, lakini siku ya 6, yaani miaka 33, siku aliyosulubiwa ni siku ya 6, ikawa 6 ya kwanza, 6 ya pili. Na kama itakuwa na miezi 6, maana yake ni miaka 33, miezi alikuwa na miaka pengine ilikuwa na miaka 33 na miezi 6. Hii miaka inajulikana kwamba ni 33. Miezi sijachunguza kama na yenyewe ilikuwa ni 6. Kama ni miezi 6 pia inakwenda hivyo hivyo kwamba miaka 33 maana yake 3 3 ni 6, miezi mwezi wa 6 maana yake majira makuu ya 6, madogo ya 6 na madogo tena ya siku ya 6. Siku ilikuwa ni ya 6, yani Ijumaa. Ndipo aliposulubiwa, kwa sababu ndiyo tarehe za mkuu wa giza ziligonga sawa sawa 666. Kwa hiyo hii ni namba ya siri ya jina, ni namba ya siri ya majira na nyakati za shetani. Oh, haleluya! Sijui kama mnaelewa. Sijui kama mnaelewa. Sasa nisikieni vizuri sana. Tanzania tumeponea chupuchupu. Sikieni vizuri sana. Kwa hiyo hii namba, sikieni viongozi wa dunia na viongozi wa mataifa mnaojua lugha ya Kiswahili. Nataka niwaambie na Watanzania kwamba kuna siri inatembea chini kwa chini kwenye dunia ambayo mnataka dunia nzima inatakiwa iwekwe mkononi mwa mtu huyu mmoja duniani hapa, ambaye yeye atakuwa ni linki na shetani, na atakuwa na nguvu kubwa ya uchumi na nguvu kubwa ya kisiasa na nguvu kubwa ya kidini. Mambo hayo matatu, yani faith atakuwa vizuri, financial atakuwa vizuri. F ya kwanza ni faith, F ya pili ni financial, maana yake kiuchumi atakuwa ni vizuri pia. Na ya tatu kwenye mambo haya ya utawala sasa. Ya utawala, mambo ya utawala atakuwa vizuri. Sijui atatumia neno gani hapo ili patikane sita nyingine, naye atakuwa vizuri. Atakuwa na mambo matatu makubwa ambayo yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asanteni sana mamia kwa mamia kwa maelfu mnaofuatilia, na nimesema kila mmoja share kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa watu wengine. Kwa hiyo hii 666 pia inasoma majira ambayo shetani ndio ataanza kazi. Yesu ilikuwa ni siku ile ana miaka 33, siku ilikuwa ni ya 6, maana yake 3 3 6, siku yenye ni 6. Alafu ilipofika saa 6 tu giza likatanda kuonyesha ishara kwamba sasa ni majira ya shetani. Yaani ni majira ya utawala wa dunia wa giza. Nadhani umeelewa.
Sasa hii hapa. Hii kitu ni hii hapa ambayo wenzetu wamepewa na wanataka kuipitisha hivi karibuni na wanaishabikia kweli viongozi wao. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Ngoja nisogeze vizuri. Hii hapa. Hii hapa huduma namba ndio hii hapa. Kadi yao hii hapa. Hapa ni kama imegeuka. Lakini usijali. Hii hapa, umeiona? Aha. Sasa tunadili leo na hii nembo ya 666 hii hapa. Hii hapa. Umeona hicho kiua? Umeona hicho kiua? Hicho kiua umekiona? Usifikiri ni maua hiyo. Hiyo ni sita namba ya kwanza, sita ya pili na sita ya tatu wameibinua kwa chini. Ili wewe mjinga uliokuwa mjinga usijue kwamba ni nini. Angalia. Ngoja niwaletee mchoro wake maana nimeichora hapa. Alafu huku pembeni kuna yale mapiramidi yale. Hawaachagi haya mambo. Angalia. Unaona huku zile WW. Huku pembeni WW zile. Unaziona? Hizi hapa. Huku pembeni unaziona, unaona hiyo milima mitatu kama M. Unaona hiyo? Kama wanaotumia Wasafi. Kama wanaotumia Wasafi. Angalia ni hizo hiyo hapo. WW, yani hii hapa, ehe, hizi hapa. Hiyo hapo milima mitatu. Leusi, la kijani na lekundu limetengeneza W, wana maana yao. Kwa sababu W ni nembo yao pia. Haya. Nimeweka hapa ili uone huo mchoro jinsi walivyoficha siri. Lile nilokuonyesha ili hapa naonyesha mambo makubwa tu muhimu yanayofichwa hapa. Alafu ile logo hiyo hapo. Hiyo logo hiyo hapo. Umeona hiyo logo yao ile nilokuonyesha? Hii hapa hii. Hii hapa iliyokunjwa kunjwa hiyo hapa. Hiyo logo maana yake ni hii hapa. Hebu angalia vizuri. Umeona nilivyoitafsiri kwa maandishi? Hii hapa unaona imefichwa sita ya kwanza, sita ya pili imefichwa, inakuja sita ya tatu imebinuliwa kwa chini. Hii hapa sita ya kwanza hiyo, sita ya pili imeingia pale kwa ndani, sita ya tatu ile pale imebinuliwa kwa chini. Ukiinua juu ni sita hiyo. Kwa hiyo pale pana 666 ambayo imewekwa kwa siri. Imewekwa kwa siri hiyo hapo. Nembo hiyo. Hii hapa. Hiyo hapo. Hallelujah. Hapo asiye na macho ameona. Asiye na macho ameona. Anasema unapatikana wapi? Mimi niko Nabii wa Ishara Tanzania, yuko Tanga mjini, ofisi iko Tanga mjini. Jijini Tanga unafika kabisa Tanga mjini kabisa. Ukiwa na usafiri wako ni mwendo wa dakika 3 tu kutoka stendi ama dakika 2 umeshafika kwenye eneo nilipo, ni mjini kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na waonye sasa viongozi wa Kenya. Na hivi karibuni nilipata taarifa kutoka kwa mtu, alafu na mimi nikawa nimepata ndoto kwa pamoja. Alimuota rais wa Kenya akiwa kwenye gari la rais, lakini akateremka akapanda gari ya kawaida kama vile sio rais. Si mnanielewa vizuri? Kama vile sio rais. Na nikamtafsiri ile ndoto kwamba inamaanisha kuna kwenda kushushwa ikiwa tu kuna jambo baya ambalo litaingia kwenye ile nchi na litafanyika huko Kenya. Kuna kwenda kushushwa kwa heshima ya huyo kiongozi kama atapitisha mambo yasiyo mazuri, yani atashushwa hadhi. Atashushwa hadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini Kenya? Kenya imeingia majira makuu ya shetani mwaka 2020 na imeingia pamoja na Tanzania. Bahati nzuri tu Tanzania yenyewe ikawa ina misimamo mikali ya kutokukubali vitu hovyo hovyo. Unanielewa? Yaani shetani anataka kupenya lakini anapata shida. Kwa mfano, ina maana ile mwaka 2020 mwaka jana, kwa taifa Kumeanza udhihirisho wa kitengo cha shetani cha hali ya juu, sio kinaanza, yani kunaandaliwa jambo la kishetani la hali ya juu ambalo litamdhihirisha shetani kwa viwango vikubwa kama mlikuwa mjui, na litamdhihirisha shetani. Hii itakuwa between 2020 mpaka 2022. Pale atadhihirishwa shetani, yani mwaka wa kesho kuna udhihirisho mkubwa wa shetani, na ni lazima kuna jambo ambalo lina ishara zote za ushetani litakalofanyika Tanzania mwaka kesho. Asije akatokea nabii akajifanya na tabiri. Nawaambieni mapema kabisa, maana ikishaingia mimi nitawaambia jambo lenyewe linakwenda upande gani. Kwa hiyo akianza habari yake mtu wale wanajiita manabii wale wa kuomba wale. Yaani yeye sio nabii lakini anasema naona kuna jambo tuombe. Sio unabii huo. Unabii simama sema kwamba Mungu amenionyesha 1 2 3. Kwa hiyo kama kuna waombaji huko ombeni na mimi nitaomba kivyangu. Sio unasema naona kama kuna jambo tuombe. Huo sio unabii. Unabii hauwezi kuwa namna hiyo. Yaani wewe pia huamini. Naomba tuombe, naona kama vile sielewi kama kuna jambo hivi. Hiyo sio unabii. Unabii sema wazi. Unaona nini? Sema. Sio mpaka uzunguke, nimeona samaki ameinuka kwenye ardhi mara amekaa chini, amelala hivi, ili kwamba watu wajue kwamba unatoa unabii. Hakuna haja ya kusema maneno mengi. Unabii huwa unapokea mtu kama ulivyo na unaupeleka mbele za watu kama ulivyo. Kwa hiyo manabii wa uongo kama ni kujitokeza ndio mwakani, nafikiri nitawavunja spidi kwa sababu tayari nipo. Nitawavunja sasa hivi. Wengi wanaogopa sana kutabiri kwa sababu kila wakitabiri vitu ambavyo sivyo, natuma unabii ambao ule unabii wenyewe una crash nabii zao. Na unapo crash manake unathibitisha kwa watu wote kwamba Mungu amesema na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwamba wasioelewa wanakurupuka sasa. Wakati mtu anakuambia mimi nimeona bendera, nabii wa ishara anakuambia nimeona nyumbani kwa kiongozi huyo kuna msiba. Niliwaambia siku moja kwamba bendera, mtu akiona bendera nusu mlingoti haina maana rais anakufa. Bendera nusu mlingoti maana yake rais wa mstaafu ama rais aliyoko madarakani. Kwa hiyo sio unabii ulionyooka, ni unabii ambao haujanyooka huu. Unapotaka kuzungumzia anayefariki ni nani, lazima utoe identity ya fumbo inayomlenga kabisa huyo, aidha maeneo anapoishi ama alama fulani alizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri. Wale ambao mnataka kujua kutafsiri roho na kugundua nani anatabiri, nani hatabiri, bali anafanya ufunuo. Hata wainjilisti wana ufunuo. Anaweza kwambia nimeota tu ndoto kama vile tu kuna majeshi yanakimbia huku na huku. Sasa hawezi kurupuka akasema ni unabii. Huo ni ufunuo tu. Bahati nzuri tu kwa Tanzania, hii ni ofisi ya unabii. Hii hapa ni ofisi rasmi ya unabii. Kwa sababu kila mwezi lazima unabii utoke. Hakuna madhabahu ambayo kila mwezi inachambua mambo ya nchi. Kama ipo naomba nirushie clip. Japo kwamba manabii wapo, sio mimi peke yangu. Lakini madhabahu ambayo yenyewe ni ofisi ambayo kabisa yenyewe kazi yake ni kutoa unabii kila mwezi. Mimi ningetaka kutoa unabii hata kila siku ningetoa. Kwa sababu kila siku napokea habari za mambo yanayoendelea duniani, isipokuwa yanachosha. Yaani ndio maana naangalia mambo gani ambayo niseme, kwa sababu yanachosha kusema kweli. Yaani usiku ukija kuwa na neema kama niliyokuwa nayo mimi, ndio utagundua kwamba kweli unabii, ukimwona mtu anafanya fanya kiki kiki, sio nabii. Yaani ukiwa nabii mambo ni mengi unapokea, hata huwezi kuyasema yote, maana ni kero. Yaani nikisema, yani leo naweza nikakaa nikatoa unabii wa taifa lingine lote kwamba ndani ya wiki moja kuna tukio linakwenda kutokea. Sasa yanatanichosha. Kwa hiyo naangalia maeneo muhimu ambayo Mungu mwenyewe anataka niseme. Ndio maana mambo ya dunia dunia nasemaga mwanzo wa mwaka, alafu ukiona nimesema mambo ya dunia ni kama hili nilipotabiri habari ya msiba wa TB Joshua bila kumtaja jina. Hapo ndio tu niliguswa tu kwa mwezi uliopita huu uliopo. Unabii wa mwezi huu. Nikasema kiongozi mkubwa maarufu duniani anakwenda kufariki. Lakini angalia miezi yote iliyopita kutabiri kwenye dunia ilikuwa ni ngumu, ilikuwa stage. Nimetabiri kuhusu Israeli, mapigano yao waliyopigana wale mwezi wa 5 kwamba itaingia kwenye mapambano na watapoteza watu. Na kweli imetokea na imetokea. Ndiyo kazi yangu, ni ofisi. Kwa hiyo siwezi kuweka Yani hali ya mafumbo kiasi ambacho mtu asiweze kuelewa. Sawa, unaweza usielewe, lakini likitokea huna mashaka, huwezi kufananisha kwamba hili labda pengine lingeweza kuwa ni la kule. Nikisema hii inahusu bara ni bara, ikisema inahusu Zanzibar ni Zanzibar, nikisema iko kwa rangi fulani ndio hivyo. Sasa nataka niwaambie Kenya kwa kuingia kwenye huu mkataba wenyewe wamemkaribisha shetani mapema kuliko taifa lolote Afrika Mashariki. Narudia tena, kwa kuingia kwenye mkataba wa hii, kwa sababu kama mlivyosikia, ingia kwenye page, angalia hiyo video ya nyuma hapo kwenye kunapoangalia video ya nyuma hapo ya Nabii wa Ishara Tanzania, nimeirusha, nimeishare. Utaona wameambiwa asipokuwa na kadi hii Mkenya, kuanzia ikipitishwa hivi sasa, wanajadili ipitishwe, hata nunua, hata uza, hata ruhusiwa kupata hata kadi ya simu. Yaani wanafungiwa kila kitu. Wakati kule nchi za nje, kuna ndugu amenitumia hapa kutoka nadhani Marekani ama Uingereza. Yupo ndugu amenitumia kutoka kule, maana ana watoto kule. Kitu fulani hapa ambacho nao hii hapa kuna hii kitu nafikiri mlioko Marekani mnaifahamu hii, ama Uingereza, sijajua huyu kwa taifa gani, namba yake nadhani itakuwa ni Marekani, nadhani, sidhani kama ni Marekani, plus 974 au ni Marekani pengine, sijajua. Okay, angalia hii hapa. Hii na wenyewe wanakamatwa na hii. Ina rangi ngapi? Rangi kabisa za wazi kuu ni tatu: kijani, njano na nyekundu. Na hii hapa ina rangi ngapi? Ina rangi tatu. Ina rangi kijani, nyekundu na nyeusi. Kwa nini nyeusi? Kwa sababu iko Afrika. Kwa sababu ipo Afrika. Kwa sababu ni mpango mkakati wa Afrika. Hii hapa wanasema ni kadi, hii wanasema ni kadi ya afya. Lakini huyu bwana anasema alipofika dukani, maduka yale ya kisasa, ukiwa una hii na hii ukikuwa nayo ni mpaka uwe na chanjo mbili za corona. Na huyu bwana alishagoma mwenyewe chanjo ya corona hiyo, alishagoma. Unaona? Alishakataa chanjo za corona. Akaambiwa hapa huwezi kupata huduma. Yaani shetani kila kona anajaribu kubana. Wapendwa, nataka niwaambie wote mnaomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi, majira ya kuondoka gari lile la Yesu kwa kweli yako karibu. Labda niwaambie kwa makadirio, kwa kuwa majira ya uondokaji wa watu wa Mungu huwa ni majira makuu, ni majira makuu kwa sababu majira ya kusalitiwa ni ya tano, ambayo maana yake namba zitoe tano. Yaani iko hivi, dunia iko kwenye majira sasa ya 2020, tunaenda kwenye 30 huko. Maana yake ni majira makuu ya 4, kwa sababu ni 2020 na ina mambo yake humo ndani, sitayasema hapa. Kwa hiyo hapa 2020 ni majira gani? Ni majira ambayo kuna jambo ambalo litampasa Mungu aingilie kati duniani. Yaani Mungu aingilie kati kuwaokoa watu wake duniani. Maanake kuna matukio ya hatari ambayo watu watapaswa kupaza sauti ndio wajibiwe. Kama hawatamuita Mungu, mambo yatakuwa mabaya sana. Naona huruma sana pale ambapo watu watatumia akili zao kutatua matatizo na majanga ya dunia, wakati ni majira yanaonekana watu wapaze sauti ili Mungu awaokoe, maana dhoruba yake inakuwa haitoi majibu kwa wanadamu. Kwa hiyo majira ya tano maana yake ni 2030. Tunaelewana? Sasa haya majira manne ambayo ndio ujio wa kukusanya, ujio wa kuandaa watu, maana yake maandalizi ya kanisa kama Bwana atataka kurudi katika majira ya makumi, maana yake lazima 2020 kwenda 2030, kabla kufika 2040, lazima majira hayo yamlete Bwana duniani. Nisikilize, sio kwamba natabiri sasa, lakini yani sio ajabu kabisa kama italenga kwenye majira, maana majira ni hayo, lazima iwe hivyo.
Ikiruka hapo haiwezi kwenda kwenye majira ya sita ambayo ni ya shetani, yani 2040. Ni majira mengine. Labda kama itakuwa wanapishana kwamba Bwana anashuka na haipo, yani ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ni lazima iende kwa majira yake. Kuna majira yake ambayo Bwana huwa anashuka kwenye dunia. Sawa? Sasa kama ni majira ya ufufuo, majira ya ufufuo yenyewe huwa ni majira ya tatu. Majira ya tatu tayari tumo ndani ya majira matatu makubwa ya ufufuo, yani ya kiama. Majira ya kiama yameanza 2000 kamili kwenda hivi 3000. Hatufiki mwaka 3000, lakini yani kuanzia 2000 kwenda mbele ndio majira ya kiama cha Bwana kuja duniani. Kwa nini? Kwa sababu tayari miaka 2000 imepita na Mungu katika majira haya ni kwamba majira makuu wanaofahamu watu wanaotafuti Biblia wanajua kwamba imetimia miaka 6000. Miaka 6000 maana yake ni mwisho wa kazi za wanadamu. Maana yake hatuwezi kuingia mwaka majira ya saba ya mwaka 7000 tukiwa bado tuko duniani. Sasa tumeanza bado. Kule inaandikwa asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema maana yake ni siku ya pili. Ile siku ya tatu asubuhi na mapema maana yake miaka 2000 ikatike, alafu kuanzia 2000 kwenda mbele ndio siku ya tatu. Kwa sababu kwenye Petro wa pili nadhani 3:8 kama sikosei, imeandikwa kwa Bwana miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni miaka 1000. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kwa kuwa mwili wa Kristo ulilala chini siku mbili, ya tatu uliinuka. Tafsiri yake kanisa ndiyo mwili wa Kristo, utakaa duniani kwa siku mbili, yani miaka 1000. Itakapoingia mwaka 3000 unapoanza kuanzia 2000 kwenda mbele, ndio majira ya mwaka 3000 tunauanza. Muda wowote, yani asubuhi na mapema, Bwana atainua mwili wake. Ongeza na majira ya siku zile 40 kuwepo duniani. Zile siku 40 kuwepo duniani ni majira ambayo sio ya kawaida, ni majira ya mchakato, majira ya mchakato wa kuwatengeneza watu wa Mungu kabla hawajapaa. Sasa hizo siku 40 maana yake mfano iwe ni 2000 na 20, ongeza labda miaka miwili mbele, itokee labda mwaka kesho, ama iwe 2030, yani majira ya tano, alafu iongezwe labda hizo siku 40, manake majira manne mbele. Sasa iwe labda mwaka 2030 afu iwekwe na 4. Yaani hayo nakwambia ni majira yanayodhaniwa, sababu Bwana yeye majira yake ni mara nyingi sana huwa ni majira yake ni ya majira yale ya kujilia ulimwengu ni ya 4. Ya 4. Miaka 430 aliwatokea Israeli. Dunia ikiwa na miaka 4000 na kitu, Yesu alikuja duniani. Baada ya siku 40 Yesu alijitokeza kwa wanadamu. Yeye ni mafumbo magumu sana ambayo utayapata hapa tu. Ni mafumbo magumu mno. Na yaani ukitaka uzingatie utafiti wa hao watu wanaopenda kutafiti, kama utapata majibu, kwa sababu na wao wanatumia akili zaidi na wala watumii nguvu za roho. Nisikiza vizuri sana. Mimi nimetafiti na nikiyasoma hayo majira huwa yanatoa majibu yale yale yanayotazamia. Yale yale ambayo Bwana anathibitisha ishara zake kwamba ni kweli majira hayo yeye hujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mwaka jana mwezi wa tatu dunia itakiwa iweze kuishinda corona kwa maombi. Mwezi wa tatu pale mwaka jana. Ndio maana nilipiga kelele sana mwezi wa tatu. Sijui kama wengi mliofuatilia mliona. Dunia nzima ilikuwa inatakiwa iombe mwezi wa tatu, ilikuwa inatakiwa corona waishinde. Bahati mbaya wakaanza kutumia madawa. Tanzania walipojaribu kuomba, Mungu akatupa neema tukaishinda. Kwa sababu majira ilikuwa ni pale, Mungu alikuwa anataka kujibu pale. Maana ilikuwa ni majira makuu manne jumlisha majira madogo matatu. Mwaka 4300 ambapo mwaka 430 ambapo walikuwa utumwani, sasa wanataka kutolewa majira ya 4 na ya 3, majira 7. Sikiliza, kuna mafumbo katika hesabu za Mungu. Huwezi kuzijua zote, lakini Mungu akubariki. Kwa habari ya huduma namba, Kenya ombeni, kwa sababu itawaingiza pabaya sana, maana inakwenda kuandaa mapema kuwa ni watu mlio chini ya kifungo bila kupata huduma zilizo haki zenu mpaka muwe na masharti ya kuwa na namba ya mnyama. Bwana wa rehemu Kenya na watumishi maaskofu wa Kenya na wachungaji wa Kenya, hiyo fumbo na siri niliyoifunulia kuwapa iwasaidie kuweza kuingia kwenye maombi na kuicancel na kwenda kuwashauri wabunge wenu, maana ni waumini wenu, waikatae. Waikatae. Mnapenda sana kwenda na mambo ya kisasa haya, mnakumbana na shetani ndani ya mambo ya kisasa yaliyopindukia, kwa sababu hamuelewi mafumbo ya majira haya. Shetani anajua kila kitu kwamba majira yake ndiyo haya, amekaribia sana, anatakiwa afanye kazi kwa kasi. Manake kama hatajidhihirisha mwaka 2030 kwenda 2040, basi inawezekana ikawa 2000 kwenda na mamia mbele. Kwa sio lazima iwe hapo, lakini inaweza ikawa na mamia. Kwa hiyo maana yake ikifika 2100, sio naelewa vizuri? Ikifika labda 2100 majira makuu ya pili na majira madogo ya tatu. Sasa ni majira pia yenyewe ina sound pia kuwa ni majira makuu makubwa na majira madogo. Kwa mfano kama vile siku ya tatu alafu na masaa kadhaa ambapo Yesu ndio alifufuka. Bwana awabariki sana. Mambo haya huwezi ukachanganua yote ukayajua, ni mazito, ni magumu. Mungu awape neema. Ukitaka kujua mambo ya maisha yako na mambo mengine, kama jinsi ambavyo siku zote nakwambia, niko ofisini siku zote, kazi ni hiyo, kuchanganua mambo ya watu ili waweze kujua njia ni ipi wapite salama. Unataka ujue kwenye ndoa kuna nini? Kwa nini unateseka namna hiyo? Kwa nini magonjwa yako yanaendelea? Kwa nini mpaka sasa hivi uko hivyo katika masuala ya mahusiano? Kwa nini, kwa nini, kwa nini zako? Utapata majibu kama utakuwa unahitaji kujua siri na mafumbo ya kinabii katika nabii wa Bwana aliye na siri kubwa za manabii wa kale. Kwa roho ya Daniel, nabii wa ishara Tanzania, kwa sehemu ya roho ile nitakusaidia kutafsiri mafumbo yanayopita juu ya maisha yako na ishara zinazoendelea kukupa majibu kwamba wewe uko katika jambo gani. Dear viewers, I was talking about Huduma Namba and I have explained everything in Swahili. You can get someone to interpret for you to understand what I've been talking about. God bless you. If you want to contact me, just call in number +255 715 64 51 50. Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet of the nations and people, anointed by God himself. I greet you that peace of God be upon you. Mungu akupe neema iliyokuu na baraka zake zisikuache kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Nakumbusha Dar es Salaam, Nabii wa Ishara Tanzania, lakini si kwa huduma, kwa ajili ya mipango katika wana wale wa grupu la kambi la Nabii wa Ishara Dar es Salaam. Tutaonana kwa neema ya Mungu, Bwana akitoa kile kibali. Ni wiki inayokuja, siku ya Ijumaa nitakuwa niko Dar es Salaam. Mahali gani sitasema. Tutakutana, tutaambiana ndani ya grupu letu, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuzingatia. Alafu nyinyi ndio mtakwenda kuyaweka wazi mahala pa huduma. Nataka watu wajue mahali pa huduma, lakini tunapopanga mipango yetu ni nyinyi wana Dar es Salaam ambao mko katika lile grupu mnaokaribia 100, ndio tutapanga mipango wapi patakwenda kunguruma cheche za mambo ya halisi ya kinabii kwenda kwenye maisha ya watu, kubadili maisha ya watu kiuhalisia. Bwana wabariki katika jina la Yesu. Peleka ujumbe kwa kushare kwa wingi na Bwana atakubariki. Amen.